Kundi la wanawake katika eneo la Ewasonyiro, kaunti ya Narok, limenufaika na mizinga 25 ya nyuki kutokana na mpango ambao unadhaminiwa na Free Pentecostal Fellowship of Kenya, FPFK. Kikundi hicho cha wanawake kiitwacho Esipil kilipokea mizinga hiyo kama njia mbadala ya kujipatia kipato na kuboresha maisha yao. Kulingana na afisa wa mifugo wa Narok Jacinta Wachira, ambaye alitoa mafunzo kwa wanawake hao kuhusu ufugaji wa nyuki, wanawake hao watapata wastani wa shilingi milioni 1.6 kila mwaka kutokana na mradi huo.
Ewasonyiro is among the three other areas that we are working with, that is Oltiani in Narok East, Oloserian and Kisharu. We are here launching a project on beekeeping to the women group, known as the Esipil Women Group in this particular area, which is Ewasonyiro. We began this project 3 years ago. We had an earlier project on gender and environment, and then this one is 2 years, and we still have 1 year to go. We are empowering women on three key areas. One is access and control of resources. Two is leadership, and three is decision making in the community. You find that the Maasai culture has really kept the women aside on issues of access and control of resources. They don't own anything. All they do is the caretaking.
Ni heri mama ambaye amemjua Mungu, kwa sababu utakapomjua Mungu hautakuwa tu yule mama wa kawaida. Hakika itaonekana jambo ambaye ni ya tofauti kwa wewe ambaye umemfahamu Mungu na yule ambaye hajaweza kumfahamu Mungu. Na tena jambo lingine, wamama katika boma, tunajua ya kwamba sisi huwa tunashikilia mambo mengi katika boma. Ulezi wa watoto, unakuta ya kwamba wazee hawayuko karibu sana na watoto, huwa wanaondoka na wanatuachia wamama na watoto. Sisi ndio tunajua shughuli za wale watoto, mahitaji kwa undani ya wale watoto, na vile tunaweza kuijua hiyo, hata tunaweza kusaidia wazee wetu kwa kujua ya kwamba tutatafuta njia gani ya kuwasaidia ili hii mahitaji ya familia isiwe tu ni wazee tunaangalia.
And then from bees you can do value addition, which can give you more money. For example, you can make perfumes, you can make candles, you can make Cutex, you can make medicine, and you can also use balming method for the burns for kids, even for grown-ups. Honey has got 6 products. We have the bee wax, we have the venom, we have the honey, we have the royal jelly, and we have the wax.